Hawa wasee tumekataa kunywa hii maji, wakakaa ni kama wako steady, kama watu wameanza kujihami. Walikuwa Pakistan watatu. Sisi tulikuwa mimi na mwaria mmoja na mbuda mmoja, so tulikuwa na watu wako na nguvu. So tulikuwa tumesema action yenye watatake sisi tutafanya vilivyo tujidefend. So vile waliona sisi tumejipanga na yani sisi tumekuwa kichwa ngumu, wakijaribu kutunyang'anya hizi dollars ama watufanyia kitu yote ama kutufanya tukunywe hii maji ndio ofisi juu venye walikuwa wanataka ndio tulewe, sijui tufanye aje, ama walikuwa wanataka kututoa some parts of the body organs, mi sijui. So mi nilishtuka sana. Huyu boss wa Talent Quest David Njoroge, this is like human trafficking, ni kaa alikuwa anatuuza. Aya, this is part 2 of the other video. So after hawa wasee tumekataa kunywa hii maji, wakakaa ni kama wako steady, kama watu wameanza kujihami. Walikuwa Pakistan watatu. Sisi tulikuwa mimi na mwaria mmoja na mbuda mmoja, so tulikuwa na watu wako na nguvu. So tulikuwa tumesema action yenye watatake sisi tutafanya vilivyo tujidefend. So vile waliona sisi tumejipanga na yani sisi tumekuwa kichwa ngumu, wakijaribu kutunyang'anya hizi dollars ama watufanyia kitu yote ama kutufanya tukunywe hii maji ndio ofisi juu venye walikuwa wanataka ndio tulewe, sijui tufanye aje, ama walikuwa wanataka kututoa some parts of the body organs, mi sijui. So mi nilishtuka sana. Huyu boss wa Talent Quest David Njoroge, this is like human trafficking, ni kaa alikuwa anatuuza. Of which is bad. Tulirealize hivi, tulichukua nini? Tuliitisha Uber haraka haraka, hiyo Grab ya huko. Tukarudi hotel, huko hotel, tukakuta wenzetu bado wao wengine walikuwa stranded huko, tukawaelezea wenye, wakatuambia pia wamekumbwa na the same issues, hizo za maslavery kuuzwa. Wengine kuna dem hapo alirepiwa sijui na huyo Raj Amir. So ni sijui hii ni kitu mbaya sana. So Malaysia there is no jobs. So our agent wameshatufanyia chenye wametufanyia. So there is these guys wetu wenye wako huko wako stranded kaa wenye sasa kuna wenye wako huko kwa warehouse mzee, kuna video nilikuwa nimerelease before. So some are stranded there, wengine wana struggle na life, wengine wako embassy sai wanalia. I hope mmesikia video zao, kuna wengine wako embassy. So ukisha extend hizi 30 days za visa, hivi 30 days ikiexpire lazima ulipe fine. Kila month unalipa 1000 ringgits, of which is equal to 36K. Unaona, so ukiextend na miezi kaa tatu ama mbili ni 60, unaona. Alafu returning ticket is so expensive. Ka Air Arabia yenyewe na ni the cheapest ni over 70 returning ticket pekee. So sisi tulibahatika na wenzetu, mi nilikuwa nimelipa Air Arabia nini returning ticket. So mi niliangukia sana juu nilienda after kwenda Kuala Lumpur airport nilikuta ticket yangu returning ticket iko valid, na nilikuwa na receipt nikawaonyesha, ndio hiyo Air Arabia. So ticket yangu ilikuwa valid na nilikuwa na receipt. So sisi tuliangukia na wenzangu wawili ndio tukaback on date 2. After kufika huku Kenya tumejaribu vilivyo kung'ang'ana na huyo msee David. Tumeenda kwa polisi Kamukunji, tumeripoti kila kitu, kila mtu ako na OB. Yeah, this is the OB. Unaona tuko na OB. Haya, tumeenda tukaripoti huko polisi, bado wanatuzungusha hivi. Haya, this is the hiyo ingine ni ya National Employment Authority huko Kasarani headquarters, tumeripoti, ndio hiyo niliandika barua. Unaona National Employment Authority nimewaandikia barua. Ndio hiyo tumeripoti huko pia kwa NEA, National Employment Authority. Kila kitu tumefanya juhudi sana venye Tutasaidika na wenye wako huko wako stranded Malaysia, wenye wako embassy wako stranded pia, na wenye wako huko kwa ma warehouse stranded, wenye tunapigania venye watarudi huku, but all is in vain. David ameblock kila mtu huyo wa Talent Quest. Last week venye ofisi tulifanya vilivyo hadi ofisi tukahakikisha Iran huko information house ikafungwa. Aya, David na yeye hapatikani, tumefanya vilivyo yani. So tunataka kuona we want just help venye hao wasee wako huko stranded embassy watapata nini returning tickets, na venye huyo agent atachukuliwa hatua, yeah. He has to refund people, a refund nini pesa za watu because that is wrong. Yeah, mi nikiandikisha statement yangu huko kwa polisi niliandika statement page 3, yeah. Nikawambia this is human trafficking. So sisi sijui venye alikuwa anataka, imagine angetuuza kwa hao wasee wa Pakistan tuende tutolewe kidney ama some parts of body organs. So this is bad. So these agencies wakuwe serious bana. Yeah. It's very shocking. Yeah. This is human trafficking. Talent Quest Agency, no go zone. Mstora hapo hapo. Do you do everything? Huyu David lazima atalipia David Njoroge Talent Quest, na huyo sister yake Grace, na wafanyikazi. Pia Edu endelea tu kufanya live za Talent Quest huko kwa TikTok kudanganya watu na job za China, UK, sijui nini. So ulikuwa unalia ukila venye tulifanya ulale huko 2 days kama mkoji police station, ukicheza utarudi huko. Yeah. So more videos are coming, brothers. Yeah, we want these videos zifikie huko kumtag ma DCI watu wote, ndio wao watu wako hawa si wako stranded huko kwa embassy kwa Kuala Lumpur huko Malaysia, na wenye wako huko kwa moyo yani wasaidike.
I'm supposed to be a teacher because that's what they halfway through the journey said. She's not the one who comes to pick you. It's one of another Kenyan lady who other girls were brought in, Sierra Leone. In this room, we were 18 ladies. Stealing, I don't know, cutting metal, struggling between prostituting.